Ndiyo, nimekuelewa.
Kingwile mulwavu chodigwa. Kingwile mulwavu chodigwa. Sasa mnaweza mkaenda.
GHARAMA, GHARAMA. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi.
Emi,
Benjamin.
kulikuwa kuna haja gani ya kunitoa huko ulikonitoa mpaka kunileta hapa uchochoroni, ili hali nyumbani kuna uwanja mpana sana wa kuweza kuketi kuzungumza mimi na wewe, ukaongea hicho ulichokusudia kuzungumza na mimi?
Kwanza mjomba, naomba nisamehe, maana nilimezesha maneno pasipo kujua ukweli wake, na mimi baada ya kuambiwa vile nikabeba kama yalivyo. Nilikufokea, nilikuonyesha vitu vingi vya dharau, ikafika hatua nikakumwagia hadi maji mjomba wangu, kwa sababu nilijua niliyoambiwa ni ya kweli, kumbe haikuwa hivyo. Ndio maana nimeamua kukutoa kule nyumbani na kukuleta huko ili niweze kuongea na wewe. Hivyo naomba unisamehe.
Pumbavu mkubwa wewe. Hicho ndio kilichokuleta kwenye geni yangu?
Nisamehe bosi wangu.
Nikusamee? Nikusamee mpaka lini? Mara ya kwanza umemharibia mtoto wa watu, tayari nimemtimua, lakini bado umeendelea kubaki unawaharibia tena na wengine waliokuwepo. Hivi unanichukuliaje wewe kwanza?
Hapana bosi. Ila nakuahidi sitorudia bosi wangu, bali ni tamaa tu za kimwili zimenifanya mpaka nimefanya hivi.
Tamaa za kimwili? Ungekaa huko kwenu umalize hizo tamaa zako za mwili. Ukimaliza hapo ndio uje kwenye geni yangu mimi ufanye kazi.
Kwanza vizuri kwa kuwa umetambua hicho ulichokifanya, lakini vile vile umegundua ukweli wa jambo jinsi ulivyo. Na hakukosea rais wetu aliyesema kwamba akili za kuambiwa basi changanya na za kwako. Lakini kwako wewe ilikuwa ni tofauti. Umechukua maneno ya kuambiwa, umebeba kama ilivyo, pasi na kujua ukweli wake na undani wake. Kikweli umenikosea sana na umeniuzi sana, lakini bado tunarudi kwenye misemo ya wahenga. Mtoto akinyia mkono usiukate, bali tunasafisha, tunaendelea na matumizi nao.
Hapa ninafanya kazi na ninatumia pesa na akili mingi. Kwa hiyo sitaki upuzi ambao unaniletea.
Naomba nisamehe bosi wangu. Nakuahidi sitorudia tena kufanya hilo jambo.
Badala ya kufanya kazi iliyokuleta hapa, unaendekeza mapenzi. Hatimaye umeingia kwenye mahusiano na Godolva na Regina, nimewatimua wenzako. Sasa hivi bado haitoshi, umehangaika huko, umeenda kutia mimba watoto wa watu. Sasa hivi unahangaika, baadhi ya chochoro wewe huwezi kupita. Yaani huyu sio yule ambaye namjua mimi.
wala sio yule ambaye nilimwajiri mimi katika kazi zangu.
Emi, pamoja na kunikwaza ulikonikwaza, lakini mimi mzazi, wewe ni mpwa wangu, nina haki ya kukusamehe. Lakini umetambua kile ulichokosea. Kama umetambua kile ulichokosea, basi kuwa makini sana, kwani huyu ambaye kafanya hivi hawezi akakubali hata siku moja kushindwa na hiki ambacho amekusudia. Atarudi kwa mara ya pili na atarudi na plani nyingine tena. Kwa hiyo utulize kichwa chako, utambue mbivu na mbichi ni zipi. Na imani halitojirudia hili.
Sasa nimekuelewa na nakuahidi kwamba haitajirudia tena.
Kweli?
Ilikuwa nikupa kazi ndani ya dakika 2 tu, kazi inakamilika na inaisha kabisa. Lakini sasa hivi nakupa zaidi ya masaa, lakini bado hamna cha kazi, ni upumbavu tu unauendekeza. Sasa hii nafasi ya mwisho, ikitokea umefanya mistake yoyote ile, sitakufukuza kama wenzako nilivyowafukuza. Safari hii mnanifahamu vizuri.
Nadhani fitna ishaondoka sasa. Na kile kilichokuwa kinafikiriwa katika mioyo yetu, katika fikra zetu kuwa mjomba anafanya hivi, anafanya vile, nadhani yale yote yalikuwa ni uzushi. Kwa hiyo sasa, umepiga sana kelele. Oh, mjomba unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Kiuhalisia mimi siwezi kufanya hivyo. Imani yangu ipo juu zaidi ya unavyofikiria wewe. Kweli sikatai mwanadamu kuwa na makosa, lakini bado sijafikia hatua ya makosa ambayo umenihukumu nayo wewe. Haya, Rahma huyu hapa. Nadhani sasa kila kitu kitaenda sawa. Na kumrejesha Rahma hapa ndani haina maana kwamba nataka ni hukumu nani ana makosa, nani hana makosa. Uso wakati wake. Lengo tupate kuyaweka mambo sawa na maisha mengine yaendelee. Unanielewa wewe?
Sawa, hamna shida. Lakini hasa mjomba, naomba unisamehe kwa kile nilichokufanyia. Kiuhalisia sio ungwana, sijapaswa kukufanyia vile.
Rahma, bila shaka unajua situation nzima ambayo ilikuwa inaendelea. Na uliondoka si kwa sababu ya kupenda, lakini yote kwa yote achilia mbali. Lililotokea limetokea, na sasa tuendelee na maisha yetu mazuri, maisha yetu mapya. Unaona mimi na mke wangu Dami, ni kweli tunakoseana, na makosa anayoyafanya yeye ni makosa ambayo mwanadamu yoyote anaweza kufanya. Yote ni kwa sababu ya kuteleza. Tuchukulie ni makosa ya kibinadamu na maisha yaendelee. Sitaki hata mmoja amchukie mtu. Eti wewe ukae unamchukia shangazi yako, sijui yeye akae anamchukia shangazi yake. Hapana. Kadri vile ambavyo mnaniheshimu mimi, heshima hiyo hiyo ipelekeni kwa shangazi yenu. Nadhani tumeelewana.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na mimi pia kuwa na amani, kuishi kama zamani.
Mume wangu, najua ni mengi yaliyotokea. Ni mengi nimefanya mabaya juu yako na juu ya watoto wangu. Lakini yote nimetambua makosa yangu. Rahma, Emi, naombeni mnisamehe sana kwa kile nilichowafanyia. Naahidi hakitajirudia tena. Kuweni na amani.
Sawa shangazi, usijali, wala sina kinyongo na wewe. Yaliyopita yamepita, Ugali ajali.
Asante kwa kunielewa Emi.
Mimi pia shangazi. Sitakusamehe kwa na.
Asante, nashukuru kusikia hivyo. Karibuni tena kwa mara nyingine.
Sasa huyu ndo mke wangu. Yaani ninapokuwa nasema mke wangu ni toleo la kwanza, basi huwa namaanisha. Ukipata hawa wanawake wa kuzuka wa toleo jipya, watoto wa 2000, hawawezi wakatamka maneno mazuri kama haya. Dani,
Niambie mume.
yes my wife. I love you so much and I need to be with you anytime until the last day of my life. I believe you. I love you.
Asante sana mume. Nakupenda pia.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole.
Nikwambie tu, hii ni trailer. Kuna mambo mazuri na makubwa nimekusudia kukufanyia. Hakika utaenjoy. Lakini mbona mmeo ni mtu mwenye pesa, anashindwa kufanyia jambo dogo kama hili?
Yaani wewe acha tu. Kwa hiyo mume wangu, yaani mtu mwenyewe ashapitwa na wakati. Yaani anaishi kizamani tu. Yaani kuna muda huwa anamwambia basi nipeleke hata sehemu nzuri nzuri, lakini hata nielewi. Ndio hivyo, yaani mtu mwenyewe ajali hata furaha yangu.
Sikiliza ufundi. Hili sio shamba la bibi kana kwamba kila unachotaka kuvuna unavuna, unatumia, kikishaisha unarudi tena shamba. Kumbuka kwamba nimegharamia, yani nimetoa gharama zangu nyingi sana kukuhudumia. Ona hata chumba changu jinsi kilivyo. Sina kitanda, nalalia tu godoro. Vitu vyangu vimekaa ovyo ovyo kwa sababu ya gharama zangu juu yako. Lakini wewe leo kuja kunifanyia mambo kama haya.
Mimi nimekuelewa. Na sio kwamba tu nafanya hivyo napenda. Inatokea tu, si unajua sisi vijana. Yaani nitazuula kokote lakini kwako atanikuta. Yaani nakupenda, sio kwamba nakupenda tu, yaani namaanisha nakupenda kweli.
Hivi kweli usina dobe za kunipenda chizi wewe.
Unaweza ukatia kuwa wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini umekosa matunzo. Hii nafasi yako nzuri sasa unaweza ukaitumia. Ukiwa na mimi unapata kila kitu, na hapa ndio jumba la starehe. Tuachane na hayo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Mpira uko kwako, utaamua mwenyewe. Utulize upige nje ama utulize akili ufunge goli.
Kihangaiko aliamka asubuhi na matumaini, akifanya kazi kwa bidii kutafuta riziki. Alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa moyo, lakini moyoni mwake hakujua kuna maumivu yanakuja pole pole.
Wewe unanipenda, ungekuwa unapenda kunifanyia mambo yote hayo.
Na ndio maana hata usiku huu nimeamua nije kwako wewe. Hata malaya unawazungumzia hawana faida kwangu, ila wewe ndio una faida na naijua faida yako kwa sababu tuna malengo mimi na wewe.
Ungekuwa unanipenda, ungekuwa kila siku unabadilisha malaya mpya. Na isitoshe na kupigia simu kila siku kwenye nyumbani unakataa, afu unasema unanipenda. Kweli hapo kuna upendo hapo?
Mfano wako ndo umefanya nikupende, nikitembea mi msela kiselenge, nipo kama vile chizwa milembe, na mda wote mi nacheka mwenyewe. Au nataka mi nifikie huko? Hapa kwenye tu mi naambiwa napagawa. Unataka nizidi tena kupagawa eti? Nielewe basi.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole.
Nisikilize wewe kunguru. Sijui kunguru wa rangi gani wewe. Sijui wa njano. Si umechagua kwa upande wa mjomba wako. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi sio mwema na sijawahi kuwa mwema hata siku moja. Yaani kama ushasema mimi ni mwema, basi fikra zako zinakudanganya.
Hebu sikia. Sikuogopi kwa chochote, sikuogopi kwa lolote na haunitishi kwa chochote. Sijui umenielewa? Sijui umenipata hapo?
Oh. Ni sawa. Lakini naomba unisikilize kwa umakini. Tena tega hilo sikio lako unisikilize. Hapa ndani patakushinda. Sasa nataka nikuonyeshe. Si umesema mimi sio lolote wala sio chochote. Sasa chochote hiki hapa.
Kuna nini kinaendelea?
Sio mkeo anaita shangazi. Eti shangazi, wewe shangazi wewe au shangazi kali?
Katika yale yote tuliyoongea hakuna hata moja ambalo limekukaa akilini mwako, si ndivyo? Kwa nini unamdharau shangazi yako?
Mjomba ni hivi?
Subiri.
Sikiliza. Hapo mimi ndo mnakuwa mnanichanganya kabisa. Sasa nasikiliza upande mmoja baada ya mwingine. Hebu eleza mjomba.
Mjomba.
Naam. Sikia. Haya ni mambo ya kawaida tu. Mimi nilikuwa tunamuelekeza tu kwa wema. Au nimwambie mjomba wako kuhusu yale unayoyafanya.
Machafu, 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 machafu. Kama yapi, kama yapi, kama yapi, kama yapi, kama yapi.
Kihangaiko aliamka asubuhi na matumaini, akifanya kazi kwa bidii kutafuta riziki.
Alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa moyo, lakini moyoni mwake hakujua